Naam, so dakta, hujambo mtazamaji na karibu tupate vidokezo. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yapokelewa rasmi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Raila Odinga asema hana habari kuhusu madai ya jaribio la kumbandua Rais Kenyatta, huku waasi wakitangaza kumuunga mkono kuwa rais. Naibu Rais William Ruto azuru kaunti ya Kitui akiahidi kuimarisha kilimo, miundombinu na kujenga mabwawa ya maji. Na wazazi wahimizwa kuwatia moyo watoto ambao hawakufanya vizuri katika mitihani ya KCPE. Naam, hujambo mtazamaji, ni matumaini yetu kuwa umzima popote pale ulipo siku hii ya leo. Mie ni wako Mutwiri Eliud, naye mtafsiri wa lugha ya ishara ni Sharon Wamboi. Karibu tuzamie kwenye taarifa kwa kina. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepokelewa rasmi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kufuatia mkutano wa 19 wa kipekee wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais Uhuru Kenyatta, mwenyekiti wa mkutano huo, amesema kujiunga kwa DRC katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni tukio la kihistoria ambalo litaiwezesha jumuiya hiyo kupanua uwezo wake wa kiuchumi na kijamii wa eneo hilo. Omondi Otieno ana mengi zaidi.
Baada ya mazungumzo ya muda, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC imekubaliwa rasmi kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki katika mkutano wa 19 wa wakuu wa nchi za jumuiya hiyo uliofanyika mtandaoni. DRC inaungana na mataifa wanachama yakiwemo Kenya, Burundi, Rwanda, Sudan Kusini, Tanzania na Uganda ikiwa mwanachama wa saba. Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa mkutano huo pamoja na wakuu wengine wa nchi walipongeza hatua ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kubainisha kuwa hatua hiyo itakuwa na manufaa ya kiuchumi katika eneo hilo kwa kuimarisha biashara, uwiano wa kijamii na usalama wa jumuiya hiyo.
Take this opportunity to welcome our brothers and sisters from the Democratic Republic of Congo into the East African Community and His Excellency President Felix Tshisekedi to the summit of the East African Heads of State.
And this is really very pleasant that DRC has finally reconnected formally with East Africa.
It is my optimism then the DRC will ratify the Treaty of Accession within a specified time to allow citizen full integration into the community.
I congratulate our brothers and sisters from the Democratic Republic of Congo and welcome them into the East African Community family.
Rais Tshisekedi aliwashukuru viongozi wa jumuiya hiyo kwa kumkaribisha na kuwahakikishia dhamira yake ya kufanya nao kazi kwa karibu kwa maendeleo na ustawi wa kanda hiyo. Wakuu hao wa nchi pia wametoa wito kwa wanachama kujiunga ili kurejesha amani na utulivu katika eneo lililotatizika la mashariki mwa DRC.
I want to once again reaffirm the commitment of the summit to overseeing the success of the East African Community integration process. We are fully aware of the social and economic benefits realizable from a strong regional bloc in this globalized world.
Kujiunga kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika umoja wa kikanda ni hatua kubwa sana kwa Afrika Mashariki, kwani itafungua njia za biashara kutoka Bahari ya Hindi hadi Bahari ya Atlantiki, hivyo basi kupanua uwezo wa kiuchumi wa eneo hilo.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ina pato la kitaifa ambalo linajulikana kama GDP la dola bilioni 46 itaongeza kwenye pato la EAC lenye dola bilioni 220 na hivyo kufanya eneo hilo kuwa miongoni mwa kambi kubwa zaidi za biashara barani Afrika. Omondi Otieno, Runinga ya KU.
Na katika masuala yanayofungamana na siasa ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja ameandaa kikao na muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini UASU kama njia ya kukumbatia ubunifu katika shughuli za maendeleo iwapo ataibuka mshindi katika uchaguzi wa urais. Raila amekariri kuwa atafanya kazi na muungano wa UASU kufaidi wananchi huduma bora ikiwemo ubunifu wa nafasi za ajira. Raila hata hivyo amejitenga na madai kuwa naibu rais William Ruto alihusika kupanga jaribio la kumng'atua Rais Uhuru Kenyatta uongozini kupitia hoja ya kutokuwa na imani, akisema hakuwa na ufahamu wowote kuhusu madai hayo. Licha ya visa vya mimba za utotoni na kuacha shule kuripotiwa katika kaunti ya Narok wakati wa janga la korona, wasichana wameandikisha matokeo ya kuvutia. Wasichana wanakabiliwa na changamoto nyingi, miongoni mwao ni ukeketaji, ndoa za mapema na mimba za utotoni. Hata hivyo, changamoto hizi hazikuwazuia kujitahidi kupata matokeo bora, huku Regina Soila Sheeni kutoka shule ya bweni ya wasichana ya St Mary's akiongoza katika kaunti hiyo akiwa na alama 421 miongoni mwa wasichana wengine.
Uchunguzi wa moja kwa moja katika shule nyingi kaunti ya Narok ukionyesha kuwa wasichana wamefanya vyema, huku shule ya bweni ya wasichana ya St Mary's ikiandikisha alama za juu zaidi kutoka kwa Regina Soila Sheeni aliyepata alama 421, Rebecca Sirintoi kutoka shule ya Fanaka aliyepata alama 417 miongoni mwa wengine. Mwaka wa 2020 shule ya bweni ya wasichana ya St Mary's katika kaunti ya Narok ilikuwa na wasichana 9 ambao walifanya mtihani wakiwa wajawazito, huku mwaka wa 2021 msichana mmoja tu alikuwa mjamzito.
St. Mary's Girls is a unique school in this county. It's the only girls' school, primary school in Narok County, and we are rescuing girls from marriage, from early marriages, from FGM. We even keep girls here who are expectant with children.
And say is thank you to everyone who supported me, who's taken me through this journey. I know, yeah, it has some challenges, but it's said that the roots of education are bitter, but the fruits are sweet. So all I can encourage is that even if you haven't got what you really expected, don't give up.
Shule ya Fanaka inafadhili watoto wenye uhitaji ili kufikia ndoto zao na hasa mtoto wa kike.
Fanaka has a sponsorship program for the bright and needy students like Rebecca Sirintai. We have sponsored her education. I want to thank God that she has been able to get those results. I pray that she realizes her dreams as an engineer and she will be a reliable and a good citizen.
I would like to thank God for the gift of life, for enabling me to sit for my KCPE exam. I would like to thank God for He enabled me to get 417 marks, although I expected more, but I would like to thank God.
Katika shule ya Harmony, wanafunzi pia walikuwa katika hali ya furaha, huku mwanafunzi bora Moses Oboge akipata alama 420, wengine walikuwa Hewazungu Lanai na alama 410 miongoni mwa wengine.
My name is Lenui Cole from Harmony School. I've scored 410 marks, and it's all by the work of God and our teachers for waking up in the morning to come and teach us. It's not been easy because of the pandemic and all. It's not been easy. It's all hard work and working smart, and I thank God. My dream high school is Moi Girls Eldoret, and I really want to go to that school.
Chanzo cha matokeo kupanda ni uhamasishaji mkubwa ili kuhakikisha watoto wote wanaokwenda shule wanasoma shuleni kama ilivyotarajiwa. Christine Brenda, Runinga ya KU.
Tukisalia katika masuala ya elimu ni kwamba wazazi wanatakiwa kuwapa moyo watahiniwa wa mtihani wa kitaifa KCPE ambao hawakushamiri katika kipindi ambapo watahiniwa waliopita wanasherehekea kote nchini. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema watahiniwa wote ambao wamefanya KCPE wataingia shule ya upili kwa sababu ya sera ya mpito wa 1%.
Ya mtihani wa kitaifa wa KCPE zimetanda kwa shangwe, vifijo na nderemo kote nchini. Watahiniwa zaidi ya milioni 1 walifanya KCPE huku takriban 2,000 wakipata alama zaidi ya 400. Wengine 300,000 walinakili alama kati ya 300 na 399, huku zaidi ya watahiniwa nusu milioni wakikokonoa pointi kati ya 200 na 299. Watahiniwa waliopata alama chini ya 200 ni zaidi ya 300,000. Waziri wa Elimu George Magoha amesema watahiniwa wote ambao wamefanya KCPE wataingia shule ya upili kwa sababu ya sera ya mpito wa 100%.
The 1,214,031, all of them will transit to high school. You will ask why. Some of them were caught colluding. Yes. Our law says if you catch a child colluding in primary school, for that subject, the child gets 0.
Viongozi mbalimbali wa kidini wamewataka wazazi kuhakikisha wanawapa motisha watoto wao ambao hawakufanya vizuri.
To my fellow parents, I want to say that apart from grades, I want to encourage my fellow parents that we have to accept what our children have received as their results from the last concluded or the last released results. I know there are the pupils who got 200, there are pupils who got even 100, there are pupils who got 300, and those who got 400. But as pastor and as a parent, I believe that there is no failure.
As far as we are concerned, our philosophy of education spells that Adventist education is intended to restore the image of God in man that was marred and nigh obliterated. So grade will help you transit to the next level, but God ultimately will determine your success.
Ya wito kwa wazazi kuwapa motisha watahiniwa, Wizara ya Elimu imesema matokeo ya mwaka huu ni bora kuliko ya mwaka uliopita licha ya changamoto zilizokuja na janga la korona na kusababisha kusitishwa kwa muda wa shughuli za masomo kote nchini. Aida Kithinji, Runinga ya KU.
Naam, kufikia hapo mtazamaji, mwelekezi wangu ananiashiria kwamba tunachukua mapumziko mafupi kisha turejee ndani ya muda usio mrefu.
Approximately 1 to 800 infants are born with Down syndrome in Kenya. Down syndrome is a condition whereby an infant is born with an extra chromosome.
Down syndrome is a genetic disorder which is basically caused by abnormal cell division during just immediately after fertilization.
You can follow this conversation on our social media platforms at KUTV Focus on Health and also on Facebook and Health Focus On on Instagram.
Law was not my calling. Unajua everyone has a calling. You have your calling. For me, law was not a calling. It was not something I was passionate about. It was just something ni lazima ndio kuwe na certificate ni must tufanye. It was a plan something.
Yeah, sure. Who is your celebrity crush in Kenya? Do you have one? And who is it?
It's a woman, funny thing.
Wow, okay.
Sarah Teshna.
Natoka ile mta yenye Maslay Queen utembea na visu ndio onekana tamada vijana.
Akajiona mdeadly kushinda waganga wote wa Kitui. Hakujua hii kitu hii ni tricky.
I love you imekuwa chai. Ite kitu kidogo just to get in between my thighs at I love you.
As a youth and a woman in leadership, what role, or rather what have you done in bid to push for equality, gender equality?
My concern is more in women because men are already there, and we are not coming to fight men anyways. We come here just to support them and fight for our positions in such a way that the things that they cannot do better for women, we stand in that position.
Naam, shukran mtazamaji kwa kuzidi kutegea Mizizi ya Habari, na kumbuka kufanya mtagusano nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram @KUTVKenya. Tuendelee na masuala ya siasa ambapo naibu rais William Ruto amekariri kujitolea kwa serikali yake kuimarisha kilimo katika kaunti ya Kitui iwapo atachukua uongozi katika uchaguzi wa urais mwaka huu. Ruto amesema kuwa kwa ushirikiano na viongozi wa kaunti ya Kitui ataimarisha miundombinu hususan ujenzi wa mabwawa kama njia ya kuboresha kilimo na kuzalisha chakula cha kutosha. Na kama anavyotuarifu Henry Tende, naibu rais ameomba wakazi wa Kitui wampigie kura kwa wingi, akisema yeye ndiye kiongozi mwenye maono ya kufufua uchumi wa nchi.
Ati
Hii leo kaunti ya Kitui imekuwa mwenyeji wa kinara wa chama cha UDA Naibu Rais William Ruto akiandamana na ujumbe wa Kenya Kwanza eneo la Ukambani. Ukosefu wa maji ya kutosha ukawa msingi wa muungano wa Kenya Kwanza kushawishi wapiga kura. Naibu Rais William Ruto ameahidi kujenga mabwawa katika kaunti ya Kitui kama njia ya kuhakikisha eneo zima lina maji ya kutosha kwa shughuli za kilimo na matumizi ya kimsingi.
Nyinyi mnasema priority ni kubadilisha katiba ama kubadilisha uchumi? Si jameni, priority ni kubadilisha uchumi. Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara ya kila mtu kwanza, na tulete maji tuzalishe kilimo kwanza.
Kadhalika, naibu rais amekariri azma yake ya kuinua hali ya uchumi ya mwananchi wa kawaida kwa kuwekeza katika mbinu za kisasa za kilimo ili kuboresha mazao ya chakula.
Kenya si ya viongozi peke yao. Kenya ni ya Wakenya milioni 50 na kila Mkenya ako na haki. Ama namna gani, watu wa Kitui?
Viongozi wanaomuunga mkono Ruto wakimtaja kinara huyo kama kiongozi shupavu atakayeleta mabadiliko halisi ya uchumi. Aidha, wamemkashifu kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa madai kuwa anawahadaa Wakenya kuwa ataleta mabadiliko nchini.
The people of Kenya want to know how their children are going to get jobs, how everybody will do their business, and how we are going to have enough food so that we can eliminate hunger in our country.
Mimi nawaelezea kwamba mtu ya kitendawili kumpea serikali hana tofauti na ile nafasi amepewa katika mambo ya handshake, ataendelea kuumiza Wakenya.
Sisi tunaamini ya kwamba ile shida kubwa Kenya ambayo lazima tupambane nayo ni shida ya umaskini. Tuhakikishe kwamba kila mwananchi ako na pesa kwa mfuko yake.
Muungano wa Kenya Kwanza umeendelea kujipigia debe kwa wananchi maeneo kadhaa nchini ili kujiweka katika nafasi ya mbele kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Agosti 9 mwaka huu, ikiwa imebakia takriban miezi 4 kabla ya uchaguzi huo kung'oa nanga rasmi. Henry Tende, KUTV.
Kwingineko, usajili wa waendesha bodaboda kwa ajili ya utoaji wa leseni za kisasa ulianza jana katika vituo mbalimbali vya huduma nchini. Zoezi hilo linalenga kuhamasisha usalama wa wanabodaboda na wateja wao katika hatima ya kuleta ufanisi katika sekta inayoajiri mamilioni ya vijana nchini. Snyder Chege anatuarifu.
Katika juhudi za serikali kuleta ufanisi katika sekta ya bodaboda nchini, ilianza usajili mpya wa bodaboda na utoaji wa leseni za uendeshaji ulioanza hapo jana katika maeneo mbalimbali kote nchini.
Katika kaunti ya Kirinyaga, katibu mkuu wa mambo ya ndani Daktari Karanja Kibicho amewataka waendeshaji kuchukua faida ya siku 60 kujiandikisha bure na kusisitiza kuwa baada ya muda huo watachukuliwa hatua vikali.
Iko bodaboda ilikuwa signal ifanyi hizo minor offense, ndio utaenda polisi uelezee polisi, alafu utoe identification document yako kuprove hiyo ni bodaboda yako. Otherwise tutaenda huko bodaboda zenu ukute zimeenda na watu wengine.
Kwengineko katika kaunti ya Embu, mkuu wa kanda ya Mashariki Evans Achoki akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo amesema zoezi hilo ni ushirikiano kati ya serikali na sekta ya bodaboda.
Vile vile baada ya kuwa tunahitaji ya kwamba kila mwanabodaboda ako mwanachama wa sacco, tunataka pia muendelee kila sacco iweze kujua ruti yake ni gani.
Waendesha bodaboda watakaojisajili watanufaika na mafundisho ya misaada ya huduma ya kwanza bure kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta juma lililopita kwa Wizara ya Uchukuzi kushirikiana na chama cha St John kuwafundisha wanabodaboda 200,000.
Under a program with the Ministry of Transport, we shall collaborate with St. John to train at least 200,000 boda boda riders on first aid and structured approach to major medical incidents to boost first responder capacity in our country.
Usajili mpya wa bodaboda unawataka waendeshaji binafsi kutembelea kituo cha huduma kilicho karibu na kitambulisho halisi cha taifa, nakala ya namba ya pini ya mamlaka ya ushuru KRA na nambari ya simu ili kusaidia kuwaondoa wahalifu katika sekta hiyo. Snyder Chege, Runinga ya KU.
Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa amezindua kiwanda cha kusindika viazi vitamu kaunti ya Migori katika hafla ambapo aliongoza wajumbe wa serikali ya kaunti ya Migori pamoja na muungano wa Ulaya kukuza uchumi wa kilimo cha viazi vitamu.
Wakulima kaunti ya Migori wamehimizwa kujihusisha na kilimo cha viazi vitamu baada ya kiwanda cha kusindika viazi vitamu cha Getonganya kufunguliwa rasmi Kuria Magharibi. Kiwanda hicho ni cha kwanza kabisa kufunguliwa baada ya kumalizika kwa kujengwa kwake. Kiwanda hicho kilifadhiliwa na Wizara ya Ugatuzi pamoja na ruzuku ya Umoja wa Ulaya. Waziri wa Ugatuzi nchini Eugene Wamalwa akiongoza wajumbe wa kaunti hiyo na Muungano wa Ulaya katika hafla hiyo ya uzinduzi.
Looking at what the county have to offer and how we can work together to build on the President's Big Four agenda, particularly on the pillar of food security and the pillar of manufacturing.
Kiwanda hicho chenye thamani ya shilingi milioni 117 kinatarajiwa kusindika zaidi ya tani 100 za viazi vitamu kwa siku na kusaidia wakulima kuongeza mazao eneo hilo. Usindikaji huu ni njia mojawapo ya kuongeza thamani ya viazi vitamu.
And where we have seen there's huge potential, like in this county for sweet potatoes, we want to see how we can work with the local community and the local leadership to do some value addition so that we create employment but also enhance food security.
Kulingana na Wamalwa, uzinduzi huo ni mojawapo ya miradi 15 nchini ambayo Wizara ya Ugatuzi inaangazia katika kutekelezwa kwa ajenda 4 kuu za uzalishaji na utoshelevu wa chakula, hatimaye kuongeza ajira nchini.
This is something that will cause a very, very great impact or economic impact to the people of Migori County.
Kaunti ya Migori imeorodheshwa ya pili kwa uzalishaji wa viazi vitamu aina ya orange fleshed sweet potato zinazolimwa katika eneo lenye ukubwa wa hekta 11,312. Kaunti ya Homa Bay ndiyo inaongoza kwa eneo la hekta 24,268.
Eneo la Kuria linazalisha takriban tani milioni 0.3 za viazi vitamu kwa mwaka, takriban wakulima 6,500 wakifanya kilimo hiki. Caroline Kimwele, KUTV.
Shukran Caroline Kimwele kwa taarifa hiyo ambayo imetuzalishia akiba ya neno hii leo, ambapo tunaangazia neno sindika. Sindika ni neno lenye maana ya kukamua maji au mafuta kutoka kwenye mbegu, shina au tunda la mmea. Matumizi katika sentensi ni kama vile kiwanda cha kusindika viazi vitamu kimezinduliwa katika kaunti ya Migori. Nikirejelea, kiwanda cha kusindika viazi vitamu kimezinduliwa katika kaunti ya Migori. Emu tudunde dunde viwanjani ambapo juhudi za kukata tikiti ya kufuzu kwenye mashindano ya kombe la dunia mwishoni mwa mwaka zingali zinaendelea huku nafasi 12 zikisalia. Nafasi 5 zimetengewa timu za Afrika, mabingwa watetezi wa bara hili Senegali wakiwa wanawania mojawapo ya nafasi hizi.